Sawa, sawa, sawa. Mwaseo. Mwaseo yenge. Mwaseo yenge. Tithi hapa. Rais hawa tulisema Kindiki ni fire, mimi ni Muna. Na hawa majamaa. Tumefurahi kwa sababu hii ulikuja hapa ku inaugurate, tulifanya harambee ya hapa na huyu bishop wetu ambaye alikuwa umehakikisha kwamba soko hii ya tunaita Kwangwa imetengezwa. Nataka niwashukuru waziri na PS Hinga kwa sababu initially wakati walikuja hiyo soko haikuwa na vitu zile hawa wachuuzi walikuwa wanataka, na tukakubaliana nao including parking na hiyo mali umesema ya kunyonyesha haikuwa, sasa wameiweka. Na nimefurahi pia umesema hapa marikiti ni hapa tu nyuma, utaweka 50 million usaidie hawa Hii Mheshimiwa Rais, hapa kuna bus park nilikuwa nimepanga tununue, tukaweka budget, mwenyewe akadanganywa, ameturudisha kotini, hiyo kitu imezama. Kwa hivyo sasa kimeharibika. Wakati Thwake itaisha, maji ya kwanza itakuja wote, si ndio? Na tulikuambia jina wote ni watu wote wakuje wote. Zile nyumba ziko pale 700 pamoja na zile zingine 300, 200 zinataka maji. Kwa hivyo tukipata maji ya Thwake, hao watu watafurahi kabisa. Na ukiongeza kazi hapo, vijana waendelee kupatiwa kazi. Tumefurahi contractor amekubali achukue mchanga ya kwetu ndio tupatie ule contractor wa hapa. Hawa wa hapa wachuuzi wa nguo hakukuwa mpango ya kuhamisha. Wacha nikuambie tu rais, ukweli tu. So tumejipanga, tumejipanga, tumejaribu na wamekubali kuhama shingo upande. Wewe ukiamrisha pesa itapatikana, tuwahamishe waishi vizuri. Lakini kitu la muhimu, soko zile zote zilianza Makueni, na rais ni vizuri utangaze, nyingi zimeenda polepole. Na sitaki soko ya nguo iende polepole kwa sababu sitaki hawa watu wakae hapa. Pale ndani kuna watu ambao wanatengeneza furniture. Hata ukitaka sasa viti ya State House next time kuja uchukue hapa. Hawa majamaa wako hapa. Na wanatengeneza viti za maajabu. Na those are the people we want to empower. Wametuuliza kama inawezekana tuwapatie mahali ambapo wanaweza kufanyia hiyo kazi, wakuwe na showroom. Next time uko wote uame na viti. Ukikataa tutakununulia hizo viti. La mwisho, Mheshimiwa Rais, serikali tukupatie eka 20 utujengee stadium kama ile ya Ithookwe. Ene mwewe kithiomo chu twetwa munda twakiwe stadium egwa ila ya Ithookwe ni muolea. Bas sisi kama county government tuko na shamba ambayo inaweza kujengwa stadium. Vijana, Mheshimiwa Rais, tukiweka mpira hapa ukikuja utashangaa. Utashangaa. Hii mulika mwizi kwa hapa floodlight wanacheza mpira hapa mpaka saa 5 ya usiku. And I have all the talent that is here. Tumekuuliza Rais pale juu karibu na affordable housing utuwekee lami huku nyuma, utuwekee lami, utupe tu kwa kitu lami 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 hivi. Bas, na maji ikifika huku, ajenda zetu ni tatu: kiuo, maji na water. Tiwa pe ondongi. Mheshimiwa Rais, nilikubaliana na Mheshimiwa Susan kwa sababu hii shule ya Onoi ambaye huyu commissioner alisomea, huyu commissioner alisomea hapa. The school is too big. Tumewapatia 5 acres wajenge shule ingine primary school wote pale juu. Kwa hivyo ukimrushia kakitu, rushia Susan kakitu.
So that we can have another primary school. This one is too congested na watu wanaumia. Si mnaumia sana? Pe undungi. You we mutisia ninakuona. We mutisia na mrefu, eva mrefu, mrefu ndiye amona. So vya nende. Maelewa? Na muimanya muona ni ungeme oba nini ziki kamba cha asia wobetie ndekada. Kunya ndio ko. Mwe mwekeneza na mwathi asante.
Nzo.
Mbaitũ mwĩase mwĩaine mũseo na mavinda onthe. Leo pale kwa affordable housing tumekaa hapo na rais, tukaangaliana macho kwa macho, nikauliza ile maswali yote nina shida nikiuliza mawaziri yake, amenijibu akaniambia Thwake Dam sawa, akaniambia Okia Omali haitajengwa nusu, itajengwa full. Akaniambia Thwake oil spillage mara moja. Utaona waziri Duale hapa ndio tuweze kusuluhisha shida za watu wetu.